Nchini sasa wanamtaka Rais William Ruto kufutilia mbali bodi ya SHA ikiwa mradi huo utafaulu ulivyopangwa. Mwenyekiti wa KUCO Peterson Wachira amekemea hatua ya bodi hiyo kutojumuisha vituo vya afya chini ya ngazi ya 4, yani level 4, kwani vilivyo chini yake huhudumia zaidi ya asilimia 60 ya wagonjwa nchini. Vilevile wametangaza mgomo wa kitaifa ambao utaanza tarehe 23 Disemba ikiwa hawatasikizwa. Mwandishi wetu Lili Dennis Njiru ametuandalia taarifa hii.
Wakizungumza na vyombo vya habari kwenye mkutano wao wa kila mwaka uliosheheni chaguzi kuu za viongozi wao, muungano huo umekashifu bodi ya usimamizi ya SHA wakidai ni kizuizi kikuu wa utekelezwaji wa huduma za afya wa Wakenya.
But the people that you have put in place under the SHA board to be able to implement the same are letting you down. Because the president said that we are leaving no Kenyan behind. But what we are seeing coming from the board is exclusion of clinic officers, exclusion from contracting the facilities owned by clinic officers and registered by the Clinic Officers Council.
Muungano huo ukilalama iweje kutengwa kwa vituo vidogo vya afya zaidi ya 1000 zinazowahudumia zaidi ya Wakenya milioni 6 na kuchangia madhila ya afya kwa wananchi wengi wanakohitajika ruhusa kuhudumu.
We do 80% of eye surgeries in Kenya. And you can imagine now that 80% of the workforce does not do the pre-authorization.
We have 150 dermatology clinical officers, meaning all those cases of dermatology are seen by clinical officers. So if you decide to remove us from there, then what are you trying to say?
When we are denied the right to be contracted and offer services under SHA, it means more than 6 million Kenyans are unable to access health services.
Kishinikiza serikali kuibandua bodi ya usimamizi, licha yake ni maandamano kuanzia Jumatatu ijayo na wiki 3 kisha mgomo kamili kuanza Disemba 23 ikiwa hawatasikizwa.
If in the next 3 weeks this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved, on 23rd of December, clinic officers, all of us shall be downing our tools.
Viongozi wa muungano huo wakidai ufisadi baina ya SHA na iliyokuwa bima ya afya NHIS imekithiri na hiyo kudidimisha ari ya ufanisi wa mpango huo wa afya na kumtaka Rais William Ruto kufutilia mbali bodi ya wanachama wake.
And that cannot be anything other than corruption. And that is why we are asking for the sacking of the chair of the Social Health Authority, Dr. Abdi Mohamed. Abdi Mohamed. And we are saying this in no uncertain terms because we know that is a problem, and is a problem that is going to make the president and his government not be able to achieve UHC through the Social Health Authority.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.